Mambo ya talqini, kuwafundisha maiti wetu majibu makaburini. Yatika almalakani limuwakkalan. Mwalimu huyo na kitabu chake, baada ya mazishi lazima talqini. Na mtu katika msiba wake isiposomwa talqini, anaona maiti yake imetupwa. Bwana, mmezika, ndio hivyo bwana, wamevamia Wahabi pale bwana, mbio mbio bwana, amekimbizwa huyo, tayari wamefukia, wameondoka. Ah bwana, kwa hivyo talqini vipi? Ah, haijasomwa bwana, Wahabi bwana, mtihani, si unajua ndugu yangu yule mmoja muhabi bwana. Mtu anaumia kwa sababu mashekhe wameaminisha ile ni dini, kumfundisha maiti pale. Takuja malaika wawili waliowakilishwa hapa, wasikubabaishe wala wasikutishe, wale ni viumbe tu katika viumbe wa Allah. Eti almunkar wa nakir, wasitutishe sisi, wasitubabaishe kwa matendo yapi? Kisha anafundishwa majawabu pale. Talqini ni dini, na pana watu wa sunna wanabezwa mpaka leo kwenye familia kwa kuwa waliwazika wazazi wao au watoto wao au wake zao au ndugu zao bila mambo haya. Wanaonekana ni watu walioharibu, na watu wanakuja, wengine wanakuja kurudia kwamba wanarudi siku ya pili. Nimewahi kuona maajabu hayo, wakamchukua mwalimu siku ya pili, twende bwana, mazishi yalikuwa nusu yale.